Swala nyeti, manake Waswahili wanasema lisilo na budi ubidi.
Ubidi, lakini kisa cha Sharon na Melo ni kimoja, lakini kuna wangapi kama hao?
Ndio naambua wakati mwingine usilolijua huwa halikuumizi, lakini ukilitafuta nafikiri pale kuna changamoto, maanake ni taarifa ambazo ni tamu chungu, zitakuwa zinafurahisha, lakini tusidanganyane, zinahitaji watoto wapate ushauri na saa, maanake kisaikolojia huenda kidogo zikawaathiri. Ushamzoea mtu fulani alafu kubadilishiwa kwenda kuishi kwa mtu fulani sio rahisi.
Naona jumbe zimeanza kumiminika. Nasema mimi kama mama mzazi nitamwacha na mlezi wake, lakini ajue kwamba mimi ndiye mzazi wake halisi.
Na mtaweza kufuatilia, kumbuka kwamba ndio mada ambayo tutakuwa tunaizungumzia na Bi Msafwari baada ya muda usio mrefu. Kwa zidi kutuma maoni yako kwa 22422 na taarifa nyinginezo ambazo tunakusomea, alafu baadaye tutakuwa tunapitia baadhi ya jumbe ambazo zimeingia hapa studioni.
Na tukiachana na mtazamaji, ni kwamba visa vya watoto kutupwa siku chache baada ya kuzaliwa vimekithiri mno humu nchini.
Naam, katika kaunti ya Bungoma mtoto mmoja aliyetupwa katika hospitali ya Webuye siku moja baada ya kuzaliwa anazidi kupata nafuu. Vilevile katika kaunti ya Nakuru mtoto aliyezaliwa siku mbili zilizopita alinusurika kifo licha ya mama yake kumtupa katika choo eneo la Kware. Maria Nyambura na taarifa zaidi.
Ni siku 32 baada ya Moses kuachwa hapa katika hospitali hii ya Webuye na mamake mzazi siku moja tu baada ya kuzaliwa. Ripoti za madaktari zikisema kwamba Moses alikuwa katika hali mahututi, lakini sasa akionekana mwenye afya.
This baby was actually gotten on a stretcher after a body had been removed. Had had a body at casualty, so the body had been taken to morgue, and somebody found an opportunity to take this baby and put in the very linen that the body actually had been removed.
Madaktari na wauguzi hapa walimpa jina Moses kutokana na furaha aliyoleta kwao. Kwa sasa hospitali hii inagharamia chakula na mavazi yake, huku wakisubiri kuona iwapo Moses atapata wazazi wa kupanga.
Tunamshughulikia sana kwa sababu unajua ni mtoto wetu Precious. Lazima tunaangalia akue vizuri ndio tuachane na yeye.
Lakini kisa hiki sio cha kipekee. Katika kaunti ya Nakuru, mtoto aliyezaliwa siku mbili zilizopita alitupwa na mamake mzazi kwenye choo katika eneo la Kware na kunusurika kifo.
Kuna wamama wanalia machozi juu hawajaiona mtoto. Huyu msichana angepeana hata kwa mtu alee mtoto kuliko kumtupa kiumbe chenye hakijui chochote.
The baby has a tag, a hospital tag. That means the baby was delivered in a certain hospital. The baby is a male, but the tag reads a female.
Amelazwa katika hospitali ya Mother Kevin mjini Nakuru. Kulingana na wakazi wa eneo la Kware, visa hivi vya watoto kutupwa siku chache baada ya kuzaliwa vimeongezeka katika eneo hili. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.